Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah leo ameanza ziara ya ukaguzi wa miradi ya kimaendeleo ambapo ametembelea miradi iliyopo mkoa wa Kaskazini na Kusini Unguja. Akiwa kijiji cha Bumbwini, alitembelea eneo linalotarajiwa kujengwa tanki la maji lenye ujazo wa lita milioni 1, na hapa Waziri wa Maji, Nishati na Madini Zanzibar Mheshimiwa Suleiman Masoud anatoa maelezo juu ya mradi huo.
Tumeanza na design na tumeshakubaliana ndani ya wiki hii mshauri elekezi aweze kuwasilisha kwetu kwa ajili ya kupitia na kufanya marekebisho pale ambapo tutakuwa tuna haja ya kufanya hivyo. Lakini mapema baada tu ya kukamilika mchoro huo wiki hii, tunakusudia kuwaita wakandarasi. Na mheshimiwa, tunakusudia kuwaita wakandarasi zaidi ya mmoja, walio wengi, ili hii kazi kwa sababu ni matangi 9 tuweze kuigawa kwa loti zisizopungua 4. Tunagawa loti 4 kuharakisha ule ujenzi. Tumeona kwamba tukimpa mkandarasi mmoja matangi haya anaweza akatuchelewesha. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba ndani ya mwezi wa Septemba tutakuwa tumekamilisha ujenzi wa matangi haya. Mheshimiwa, kama ambavyo mtaalamu ameeleza, tumeona na tumesema tunakadiria miezi hiyo kwa sababu ya experience ya ujenzi wa matangi. Tangi kama hili la milioni 1 limechukua miezi 14 hadi 16 pale Mnara wa Mbao ili kupata tangi ambalo lina uimara. Kwa mheshimiwa, tutahakikisha kwamba tunakwenda na kazi hii kwa haraka, pamoja na kwamba leo tunakagua eneo, lakini utakapokuja utakuja kukagua tangi mheshimiwa.
Kwa upande wake, makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amemtaka Waziri wa Maji kusimamia ipasavyo ujenzi wa tanki hilo la maji linalotarajiwa kujengwa kijiji cha Bumbwini kilichopo wilaya ya Kaskazini B Unguja ili kukamilika kwa wakati na kuwapunguzia adha wananchi ya upatikanaji wa maji katika kijiji hicho, kwani tanki lililopo halikidhi mahitaji ya wananchi hao.
Hatuwezi kuendelea kusubiri jamani, muda mrefu tokea tumepata fedha hizi, nadhani huu unafika mwezi wa tatu tena wa nne huu, bado tunazungumzia mshauri mwelekezi tu, hajaelekeza tu huyo. Ataelekeza lini? Na huyo tunamlipa vile vile. Sasa Mheshimiwa Waziri, haya maneno hatutaki kuyasikia tena. Tunataka kazi, wananchi wanataka waone mkandarasi yuko site, kazi inaendelea. Tangi lile ambalo nimeambiwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza linabeba lita 100,000 mpaka 150,000 naambiwa. Kwa hiyo wananchi wa maeneo haya halitoshi tangi hilo. Na sasa fedha tumepata sisi miezi minne kwanza tunazungumza maneno tu, kandarasi, mshauri elekezi, sijui nani sijui nani. Sasa Mheshimiwa Waziri, hili lisimamie limalizike. Hakikisheni hili linafanyika. Acheni urasimu uliokuwa hauishi.
Pia ameitaka mamlaka ya maji ZAWA kutafuta wakandarasi watakaoweza kufanya kazi kwa wakati na kuitaka ijiandae kukabiliana na changamoto zote watakazokumbana nazo na kusisitiza waache kufanya kazi kwa mazoea kwani hawatoweza kufikia lengo.
Mamlaka ya maji, maeneo mengi ambayo mnataka kufanya kazi hizi, hizi changamoto zitakuwepo kila pahala. Jipangeni vizuri, wakandarasi wapo, tafuteni wakandarasi wengi. Kila mkandarasi kama ambavyo waziri umeelekeza, umesema kwamba kila mkandarasi mumpe kazi ambayo ataweza kuifanya. Na tafadhalini msitafute wakandarasi wale ambao mmeshawazoea kila wakati kwamba hapati mtu mwingine mpaka apate huyo ambaye tunamjua. Inawezekana saa nyingine pengine kuna ndo 10% hiyo. Tuacheni haya mambo, hatutafanya hii kazi. Maisha wananchi hawatapata mafanikio. Lakini nakuhakikishieni, nikirudi hapa hapana kitu. Nikirudi hapa hapana kitu. Kazi haijaanza bado, mnaendelea na maneno. Mheshimiwa Waziri, wewe huko kwenye mamlaka yangu, lakini mimi nakushauri, ikiwa itafika mwezi hapa hapafanyi kitu, hata wewe Mheshimiwa Waziri fikiria nini cha kufanya. Nadhani kisema hivyo unanifahamu. Hatuwezi kuendelea na wananchi wanasubiri hivi tu.
Matarajio ya mradi huu utakapokamilika unatarajiwa kuwanufaisha wananchi wa kijiji cha Kidanzini, Misufini, Mwangapwani na Bumbwini Makoba. Kwa habari zaidi kuhusu ziara ya makamu wa pili wa rais, Usiache kufuatilia Al Fatah TV Online. Mimi ni Nuru Mangi wa Al Fatah TV Online.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Alfatah TV Online. Alfatah TV Online, dira ya umma.